Ahlan bikum wa sahlan wa marhaban suqna ilaykum haninan fa antum fildatu kabidi. Alikuwepo mwanamke jina lake ni Barira, wa hiya mamluka, alikuwa ni mtumwa na alikuwa akichukia utumwa, ikhwata alkiram, kurhan shadida. Siku moja alisema kuambia watu wake ambao ni wao waliommiliki, saufa ukatibu lakum, nitakuandikieni mkataba. Saufa adfa'u lakum malan, nitakulipeni mali, muqabila an akuna hurra, kwa mkabala wa mimi kuwa huru. Hivyo ittafaqu ma'aha ala annaha tadfa'u kulla sanatin uqiyatan min fidda, wakakubali na wakafikiana naye kwamba kila mwaka atakuwa akilipa uqiya moja. Wakanat alaqatuha ma'a sayyidati Aisha radhiyallahu anha alaqatan tayyiba, na urafiki baina ya Barira na Asayida Aisha ulikuwa ni urafiki wenye mafungamano mazuri. Hivyo basi Barira alienda kwa rafiki yake Asayida Aisha, faqalat laha, akamwambia inni katabtu ahli, mimi nimewaandikia watu wangu wanaonimiliki mkataba, ala an adfa'a lahum uqiyatan wahida, juu ya kwamba nitawalipa uqiya moja kila sana, kila mwaka, lianala hurriyati, ili nipate uhuru wangu. Aisha, faainini, na kuomba unisaidie. Asayida Aisha akasema kumwambia rafiki yake Barira, quli liahlik sawfa adfa'u lahum almala naqdan bilkamil, waambie watu wako kwamba nitawalipa hiyo mali yote wanayoitaka. Wasawfa yakunu walauki li, na wala yani fadhila ya kukuachia huru itakuwa ni yangu mimi, nitawalipa hiyo mali ili wakuachie huru, lakini kwa sharti kwamba ile wala yani fadhila ya kuacha huru mtumwa itakuwa ni yangu Aisha, waambie hivyo. Dhahabat Bariratu ila ahliha, ikhwata alkiram, Barira akatoka kwa Aisha akaenda kwa watu wake waliomiliki na akawaambia kile ambacho Asayida Aisha amekisema na amekiweka sharti. Faqalu, wakasema la, hapana, wa innama walauki lana, hakika si vinginevyo fadhila ya kukuacha huru wewe Barira itakuwa ni yetu. Farajaat Barira, Barira akarudi kwa Asayida Aisha akamwambia, innahum rafadu, hakika yao wamekataa, illa isipokuwa walichokubali, an yakuna walai lahum, ni fadhila ya kuachiwa mie huru iwe ni yao na si yako Aisha. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa kana hadiran, Mtume akasema, na alikuwepo kipindi hicho ilipokuwa hiyo hiwar inazunguka baina ya Aisha na Barira rafiki yake. Mtume akasema, innama alwalau liman a'taq, hakika si vinginevyo fadhila ya kuacha huru itakuwa ni kwa yule aliacha huru na si mwingine. Ikhwata alkiram, fashtaratha sayyidatu Aisha, Asayida Aisha akaamua kumnunua Barira wa a'taqatha, na akamwacha huru ili apate ile wala ya kumwacha huru Barira na fadhila zake. Wa fi yawmin min al-ayyam, siku moja Mtume aliingia nyumbani kwa Aisha, faraa qidran fihi lahmun yutbakh, akaona ndani yake pana chungu kina nyama inayopikwa. Falamma jalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokaa kitako, qaddamat ilayhi sayyidatu Aishatu at-ta'am, Sayyida Aisha akampelekea Mtume chakula, walakin laysa fihi lahm, hapana ndani yake nyama. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, alam ara burnatan fiha lahm, kwani sijaona chungu mimi ndani yake pana nyama? Sayyida Aisha akajibu, bala ya Rasulallah, ndiyo ya Rasulallah, umeona bila shaka, walakin dhalika lahmun tusaddiqa bihi ala Barira, hiyo uliyoona ilikuwa ni nyama ambayo Barira amepatiwa sadaka juu yake. Wa anta la taakulu sadaqa, na wewe Mtume tulivyokuzoea huli sadaka. Faqala Rasulullah, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, huwa alaiha sadaqa wa huwa lana hadiya, hiyo nyama kwake yeye ni sadaka, lakini kwetu sisi ni zawadi. Tizameni ile tawadhu na kule kujishusha kwa Mtume, wa annahu yakulu lima utiya li khadam, Na hakika yake Mtume anakula kile ambacho wamepatiwa makhadim, watumishi. Lau kana ghairuhu sallallahu alayhi wasallam min arruasai walmuluk, lau angekuwa ni mwingine hapa kinyume na Mtume katika muluk na viongozi, angesema ana akulu ma tusaddiqa ala khadam, naweza vipi kula alichopatiwa khadim? Na tizameni ikhwata alkiram, katika upande wa pili urafiki wa Sayyida Aisha na Barira, haithu tarbutuhuma sadaqatun wa alaqatun tayyibatun matina ila hadhihi daraja, pale ambapo anafungamanishwa yeye na Barira kwa huu urafiki na haya mafungamano mazuri na makubwa kwa kiasi ambacho inafika Barira anakuja kupika nyumbani kwa Sayyida Aisha, wa hiya man hiya wa fawqa kulli dhalik, na juu ya yote hayo huwa zawjatu nabii sallallahu alayhi wasallam allati yuhibbuha akthara min sairi nisaihi jam'a, anampenda zaidi kuliko wake zake wote. Ikhwata alkiram, hivyo basi Barira akaachiwa huru na alikuwa tahta rajulin ismuhu Mughith, chini ya mtu ambaye anaitwa Mughith, yani huyo ndo alikuwa mumewe. Wa huwa abdun kadhalik, naye alikuwa ni mtumwa vile vile. Ai yani kanat hiya wa zawjuha mamlukain ithnain, yeye na mumewe walikuwa wote ni mamalik, wamemilikiwa. Na baada ya kuachiwa huru, khayyaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina al-mukuthi ma'a zawjiha au an tanfasila anhu, akamkhiarisha baina ya kuendelea kuishi na mumewe au kujitenga naye. Fakhtarat an tufariqahu, hivyo Barira akachagua kumfarik mumewe. Fahiya hurra, yeye sasa hivi kisha kuwa huru, walaha an takhtar, na yeye anayo haki kisheria ya kuchagua, madama zawjuha mamluka, muda kuwa bado mumewe ameendelea kuwa ni mtumwa. Hivyo Mtume akamwamrisha akae katika idda. Ikhwata alkiram, baada ya yote haya, jaa Mughithun ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Mughith mumewe Barira akenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ishfa li ilaiha ya Rasulallah, ya Rasulallah, nakomba uniombee kwa Barira, allaha tarji'u ilai, huenda akakubali na akarudi kwangu. Ikhwata alkiram, fabariratu turidu alhurriya, Barira anataka uhuru wake, wala turidu shay'an tudhakkiruha bilubudiyya, hataki chochote ambacho kitamkumbusha zile siku za kuwa mtumwa. Wazojuha ma zala abdan, na kwa bahati mbaya mumewe bado ameendelea kuwa ni abd, ni mtumwa. Ikhwata alkiram, na baada ya kisa hichi au mukaddima huu mfupi wa kisa cha Mughith na Barira, inatupelekea kuingia katika hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ibni Abbas, hadithi imesimuliwa kutoka kwa Ibn Abbas, anna zawja Barirata kana abdan yuqalu lahu Mughith, hakika mumewe Barira alikuwa ni mtumwa ambaye anaitwa Mughith. Kaanni andhuru ilayhi, kana kwamba mimi namtizama Mughith. Ibn Abbas anasema kana kwamba namtizama Mughith, yutawifu khalfaha, akiwa anazunguka anatembea nyuma ya mkewe Barira, au bil asah alikuwa mkewe. Yabki, na huku analia, wadumuuhu tasilu ala lihiyatihi, na machozi yake yanachuruzika juu ya ndevu zake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, ya Abbas, ala ta'jabu min hubbi Mughithin Barirata wa min bughdi Barirata Mughithan, hivi hushangai kutokana na mapenzi ya Mughith kwa Barira na chuki ya Barira kwa Mughith? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akasema akimwambia Barira, lau Barira kubali kurudi kwake. Faqalat Barira akasema, ya Rasulullah, atamuruni, unaniamrisha? Qal, Mtume akasema, innama ana shafi', mimi ni mwombezi na si vinginevyo. Qalat, Barira akasema, la hajata li fi, mimi sina haja na huyu Mughith, madama abdan mamluka. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amesimulia al-Imam al-Bukhari namba 5283. Wa ba'daha ikhwata al-kiram, nas'alu Allah an yaj'alana mimman yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un, tilkum shawahidu at-tarikh wa atharuhu, lakum fiha 'ibra.
Walana fi kulli asrin qissa,